Kuna msemo unaosema kwamba knowledge is a treasure but practical is the key to it. Kuna msemo unaosema kwamba knowledge is a treasure but practical is the key to it. Kuna aina mbili za ujuzi, nazo ni ujuzi wa kufundishwa na ujuzi wa kujifunza binafsi. Ujuzi peke yake hauleti pesa, ila ujuzi ukiwekwa katika vitendo utaleta na kuvuna pesa nyingi. Watu wengine husema watu wote duniani hutegemeana, sawa kabisa na ni kauli sahihi tu, lakini amtegemeaye mwingine kwa kupata chai na kahawa si sawa na yule amtegemeaye mwingine kwa trekta na hata pini. Katika mkabala huo ndipo utaona umuhimu wa kuwa na ujuzi wa kutosha ambao unawekwa katika vitendo. Tujitahidi kupata ujuzi wa kutosha ambao utatusaidia tuwe na utundu. Ujuzi utumike kuwafanya watu wawe na utundu wa mambo mbalimbali. Neno utundu lieleweke vyema. Neno utundu lina maana ya kuweza kubuni mambo na nadharia za kusaidia maendeleo ya nchi na kuyatekeleza. Neno utundu lina maana ya kutaka na kujibidisha kujua mambo mbalimbali kwa kusoma na kutafuta jinsi mambo hayo yanavyoweza kusaidia maendeleo. Neno utundu lina maana ya kufanya uchunguzi na utafiti juu ya kuanzisha, kukuza na kustawisha mambo mbalimbali bila kulazimika kuiga. Na kama kuiga basi uige ili nawe uweze kuanzisha mambo yako mwenyewe. Ingawa kuweka utundu katika vitendo kupitia ujuzi mbalimbali ni kazi ngumu. Lakini ikumbuke kwamba kwa kubaki hivyo hivyo hauwezi kupata maendeleo. Lakini ikumbukwe pia kwa kukubali kudumisha hali iliyopo bila kujifunza vitu mbalimbali vipya, bado mafanikio yako yatakuwa ni ya kubahatisha sana. Fahamu kwamba asiyejaribu hafanikiwi, hivyo afadhali ujaribu maana utaweza kufaulu, lakini bila kujaribu kamwe hautafaulu. Kuna wale wanaodhani kuwa ujuzi una mwisho, kwa sababu hadi sasa teknolojia imefumbua mengi katika dunia hii tunayoishi. Na kwa kuwa na mawazo hayo, wapo wanaodhani basi hakuna kitu kilichobaki cha kukivumbua tena. Fahamu ujuzi hauna mwisho. Yanayowezekana leo hayakuwezekana miaka 100 iliyopita. Nani asiyejua kuwa ndege haikuundwa siku moja? Kwa hiyo tujitahidi kuuweka ujuzi tunaoupata katika vitendo ili tuweze kubadilisha maisha yetu. Ujuzi na utundu ni shoka maalumu la kukatia kikamilifu mirija ya kufeli. Ujuzi na utundu ni shoka maalumu la kukatia kikamilifu mirija ya kufeli. Basi utundu uanze leo ili ukomeshe mirija ya kufeli, mirija ya umaskini na kuokoa uchumi wako. Basi utundu uanze leo ili ukomeshe mirija ya kufeli, mirija ya umaskini na kuuokoa uchumi wako. Thomas A. Edison alikuwa na elimu ya miezi 3 tu kwa muda wa maisha yake, lakini bado hakufa maskini. Thomas A. Edison alikuwa na elimu ya miezi 3 tu kwa muda wa maisha yake yote, lakini bado hakufa maskini. Henry Ford alikuwa na elimu chini ya level ya 6, lakini bado alifanya mazuri na kuwa na uchumi mkubwa. Fahamu kwamba inalipa sana ukijua kuweka ujuzi wako katika vitendo. Hakikisha ujuzi unaopata unaupangilia vizuri na kuutumia. Kuna msemo unaosema kwamba as is a tale so is life. Not how long it is but how good it is what matters. Kuna msemo unaosema kwamba as is a tale so is life. Not how long it is but how good it is is what matters. Ujuzi bila kutumika hauna thamani, ila ujuzi unakuwa na thamani pale unapotumika na kuwekwa katika vitendo. Tupende kutafuta ujuzi katika maisha yetu. Vitabu vingi vimeandikwa, tupende kuvisoma na ni wajibu wetu pia kuvisoma ili tupate ujuzi. Na kama usiseme mimi najua, kwa hiyo hauna haja ya kusoma vitabu tena, au si lazima kusoma, hizo sio sentensi nzuri hata kidogo. Tufahamu kwamba akili ni kama mwili. Mwili ukikosa maji unapata kiu. Ukipata kiu na ukajifanya mgumu, haunywi maji kumaliza kiu, utakauka, na ukikauka utavunjika kwa urahisi. Tufahamu kwamba Akili ni kama mwili. Mwili ukikosa maji unapata kiu. Ukipata kiu na ukajifanya mgumu haunywi maji kumaliza kiu utakauka, na ukikauka utavunjika kwa urahisi. Na akili ni vile vile inahitaji ile inyweshwe. Sasa ukikaa tu hivyo hivyo bila kuilisha ujuzi na akili, nayo itashindwa na utakauka kiakili na kuwa jangwa. Watu wenye mafanikio huwa hawachoki kuongeza ujuzi katika maeneo mbalimbali kama kwenye biashara na maeneo mengine mbalimbali. Na watu wasiokuwa na mafanikio hufanya kosa la kuamini kwamba muda wa kuongeza ujuzi huisha pale muda wa kusoma shuleni na vyuoni unapoisha. Mtu anayeacha kutafuta ujuzi na kujifunza kwa sababu amemaliza shule au chuo kikuu au diploma, mtu huyo atabaki asina mafanikio milele katika maisha yake. Fahamu, mafanikio yanapatikana kwa kutafuta ujuzi na kujifunza kila siku na ni jambo endelevu la maisha. Hakuna ujuzi unaopotea. Ujuzi unastawisha maisha yenyewe. Ujuzi unatufanya tuwe watu bora. Ujuzi unapanua uelewa wetu wa ulimwengu unaotuzunguka. Ujuzi ni ufunguo ambao unafungua milango yote. Ikiwa tutafanya kila jaribio kuongeza ujuzi wetu kwa ajili ya kuutumia kwa manufaa ya binadamu, tutafanya tofauti kwetu na kwa ulimwengu. Ikiwa tutafanya kila jaribio kuongeza ujuzi wetu kwa ajili ya kuutumia kwa manufaa ya binadamu, tutafanya tofauti kwetu na kwa ulimwengu. Kama bado haujasubscribe, jua unamisi ujuzi mwingi katika video mbalimbali katika chaneli hii. Na kushukuru wewe ambaye umekuwa pamoja tokea mwanzo wa video hii hadi sasa hivi ambapo unaisikiliza video hii tokea mwanzo hadi mwisho wa video hii. Naomba subscribe, share, like na comment. Think well, speak well and do well. Thank you for watching and listening.